Lakini wewe kama mtoto wa Mungu, janga hili corona lina ujumbe gani katika maisha yako? Ndipo mimi nikaangalia katika maandiko mengi, Luka 21 ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11, naona kama ndio una maana kwetu. Anasema dalili za siku za mwisho, na aliyekuwa anasema ni Yesu mwenyewe. Kutakuwa na vita hapa na pale, kutakuwa na matetemeko ya nchi. Anasema kutakuwa tena na hofu na uoga, lakini tena kutakuwa na njaa, lakini pia kutakuwa na tauni mahali mahali. Tauni mahali mahali, nafikiri ndio hiyo corona. Hiyo ni kionjo. Hiyo ni Mungu anagusa ulimwengu kwamba Yesu yu karibu kurudi. Hiyo ni message sent. Hata tukipata madawa, hata tukipata madawa ya chanjo, lakini huu ni ujumbe maalum ya kwamba kaa chonjo, Yesu karibu kurudi. Na anakuonyesha kitu cha kutikisa ulimwengu mzima, akiwa na maana. Bwana asifiwe sana, ya kwamba hapa nimebipu, lakini simu yenyewe itapigwa. Anasema hii ni kidogo, lakini wakati wenyewe kurudi kwa Yesu bado, hata kuja upesi hivyo.